Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya kanisa.
Amen.
Basi tunaendelea na somo letu ambalo limekuwa na mwendelezo na leo ikiwa ni sehemu ya 13 yenye kichwa kinachosema uhusiano wa Agano la Kale na Agano Jipya. Uhusiano wa Agano la Kale na Agano Jipya. Tumekuwa tukipita kwenye vipengele mbalimbali na wiki iliyopita tulizungumzia kwa kipengele cha Sabato na tuliangalia hapo kwamba Sabato ni nini, ilikuwaje, na tukaona kulikuwa na Sabato zaidi ya moja, na Sabato maana yake hasa ni nini, na katika Agano Jipya ile Sabato iliyokuwepo, je, bado ipo? Kwa maana ya kuendelea kuitendea hivyo. Lakini hilo somo la wiki iliyopita lilitokana na zile amri 10 ambapo tuliona kwenye amri ya 4 inasema kwa habari ya ukumbuke siku ya Sabato, uitakase, siku sitafanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako, siku ya usifanye kazi yoyote wewe wala mwana wako na vinginevyo vyote. Kwa hiyo leo tunazungumza kwa habari ya swali hili la kwa nini tunaabudu siku ya Jumapili? Kwa nini tunaabudu? Kwa nini tunaabudu siku ya Jumapili? Haleluya!
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama ambavyo tunafahamu katika namna ya imani, kuna wenzetu wanaabudu siku ya Ijumaa na kuna wengine wanaabudu siku ya Jumamosi, lakini pia kuna ambao wanaabudu siku ya Jumapili. Na wanaabudu siku ya Jumamosi sio tu wa Sabato, ila na hata makanisa mengine yenye sura ya Kipentekoste kuna ambayo yanaabudu siku ya Jumamosi ambayo tunayafahamu. Sasa basi, lakini sisi tukizungumza sisi especially hapa JCC na makanisa mengi yanayoabudu Jumapili, ni kwa nini sisi tunaabudu Jumapili? Wale wanaoabudu Jumamosi wana sababu zao za kwa nini wanaabudu Jumamosi, na especially wa Sabato, kwa mujibu wa kile tulijifunza wiki iliyopita, kinawapatia sababu ya kwa nini wanaabudu siku ya Jumamosi, kwa maana ile amri ambayo tulisoma, amri ya 4 ya kuikumbuka siku ya Sabato na kuitakasa. Lakini ukizungumza na Waislamu nao watakwambia ni kwa nini wanaabudu siku ya Ijumaa, na yamkini kuna wengine wanaabudu siku zingine huko. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo sasa, kwa leo tunazungumza kwa nini sisi na makanisa mengine ambayo yanaabudu siku ya Jumapili, kwa nini siku ya Jumapili? Kwa nini siku ya Jumapili? Na unapoenda mahali na mtu akikuuliza kwa nini unaabudu siku ya Jumapili, huwa angalau na maneno mawili matatu ya kumueleza ni kwa nini uabudu siku ya Jumapili. Lakini basi neno tunaposema kuabudu, kuabudu, kuabudu ni neno ambalo tutalitumia kwa sura ambayo imeshafahamika au inafahamika sana kwamba kuabudu siku ya Jumapili. Na tunaposema kuabudu siku ya Jumapili, kwa jamii neno kuabudu siku ya Jumapili ni kule kukutanika kwa pamoja kufanya ibada. Ndipo huko kunakosemekana ni kuabudu siku ya Jumapili. Lakini tukirejea kwenye neno kuabudu, kuabudu ni nini? Kuabudu ni nini? Kuabudu linatokana na neno ibada. Sawa? Kuabudu linatokana na neno ibada. Sasa ukitafuta neno ibada ni nini na ukalipata neno kuabudu ni nini, halafu ndipo hapo sasa itakuja kupatia maana kwa nini Jumapili au siku fulani fulani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanaabudu siku ya Jumapili hapa? Au ni mimi peke yangu? Okay. Sasa wewe mwenzangu mimi.
Unaabudu siku ya Jumapili, hebu tuambie ni kwa nini unaabudu siku ya Jumapili? Sawa, pengine hilo inaweza ikawa ni ngumu, ndio tutajifunza leo utajua. Okay, niambie nini maana ya kuabudu? Mtu yoyote tu. Yaani yoyote vile jibu ulionalo, yaani hilo, mimi nataka hilo, aidha ni sahihi au sio sahihi. Nini maana ya kuabudu? Mama Ruben, hebu tusaidie. Yaani hilo ndio ulionalo wewe, mimi ndio nalitaka. Aidha ni sahihi au sio sahihi, ndio nalitaka hilo hilo. Ehe. Kuabudu ni nini?
Kunyenyekeza mbele za Bwana.
Mama Rose, kumbe hebu iseme tena vizuri. Kwa nini?
Kunyenyekeza mbele za Bwana.
Kujinyenyekeza, kujinyenyekeza mbele za Bwana. Kujinyenyekeza mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Na imani hata wewe tafasiri yako ulionayo imekaribiana au kufanana na hii ya Mama Ruben, si ndio? Okay. Sasa tukirejea kwenye maana ya hili neno kuabudu. Kuabudu na maneno mengi ya kwenye Biblia yametokea kwenye lugha ya Kiebrania pamoja na Kilatini. Lakini hili neno kuabudu katika Biblia ilipolitoa hili neno kwenye lugha ya Kiebrania limeandikwa hivi. Unaweza kalisomea hapo? Eh? Eh? Queen, hebu nisaidie hapo. Linasemekaje hili neno? Eh? Hivyo hivyo unaweza kujifunza na Kichina humo humo. Eh? Hii ni A na hii ni A. Sasa linasomeka hivyo hivyo. Yaani utakapotamka ndio hivyo hivyo. Sawa? Hii ndio kuabudu kwenye origin ya neno ambapo limetolewa kwenye lugha ya Kiebrania. Na hii neno kuabudu likiwa na maana hii: kitendo cha kusujudia. Sawa? Unaandika andika hiyo. Ni kitendo cha kusujudia, koma, kuinamia kwa kuonyesha unyenyekevu na heshima kubwa. Narudia. Kuabudu kwa lugha ya Kiebrania ambacho ndio hiyo shacha ni kitendo cha kusujudia, koma, kuinama kwa kuonyesha unyenyekevu na heshima kubwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kama ambavyo tunavyojua matendo ya ibada katika Agano la Kale yalikuwa yakifanyika katika namna ya mwili. Yalikuwa yakifanyika katika namna ya mwili. Lakini hata leo kuna baadhi ya imani ambazo bado namna yao ya ibada ipo katika namna ya mwili. Na kuna mtu mmoja anaitwa Zubaridi, mnamfahamu? Ehe. Moja ya vigezo na masharti kwenye lile jengo lake la kifalme ni kumsujudia kwa namna hii ya kuinama. Unajua, unaelewa na kinachozungumziwa hapa? Au nitoe mfano kabisa, yaani hivi, kufanya hivi, sawa? Hivi, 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 hivi. Sawa? Ehe. Ndio huko kunapozungumziwa kusujudia kwa kuinama mpaka chini. Na kuna wale wenzetu wa dini ya Kiislamu ndio huwa wanafanya hivyo mpaka hapa wanajenga nini? Sijda. Tunaelewana? Kwa sababu namna yao ya ibada imejikita kwenye matendo ya mwili. Na ndio maana utakuta wana mambo mengi ya matendo ya mwili na kuvaa nguo fupi kwa wale Wasuni, na hapa unakuta pamoja sugu, lakini maisha yake ya mtaani ni utopolo mtupu. Kwa nini? Kwa sababu matendo yao ya ibada yapo katika namna ya mwili, ni tofauti na matendo ya ibada ambayo ni ya kwetu sisi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Sasa huku Kuabudu katika namna ya mwili ambapo tunapokuona huku shacha kwa lugha ya Kiebrania ndiyo iliyokuwa tafasiri halisi na maana ya kuabudu. Ni kitendo cha kuonyesha heshima ya hali ya juu, na ndio maana kwa Zumaridi lazima umsujudie hivyo, akiwa anaingia, akiwa anatoka, yani mnainama hivi, akiwa anapita mnafanya hivyo. Na ndicho kitu ambacho Mungu amekizuia, na ndicho kitu ambacho wale makamanda watatu walikikataa kule kwa Nebukadneza. Nakumbuka mambo kama haya, kwa sababu walijua kweli, na hiyo kweli wakaishikilia kwa tayari hata kama ni kufa. Sasa huku kuabudu tunapozungumza kwa namna ya mwili, kwa matendo ya mwili ilivyokuwa ikifanyika katika Agano Jipya, haipo katika namna hiyo tena, haipo katika namna hiyo tena.
Amina.
Sasa hivi tunakula ndizi na nyama. Wale waliobaki kwenye picha ya ndizi na nyama bado wanaendeleza kula, lakini sisi tayari tumeshatoka, tunakula ndizi na nyama halisi ambayo tunaiona kwenye kitabu cha Yohana, Yohana sura ya 4 ule mstari wa 23 na mstari wa 24. Kwani tusomea Yohana sura ya 4 ule mstari wa 23 na mstari wa 24. Na ndipo hapo sasa Yesu anakuja kubatilisha ile namna ya ibada iliyokuwa katika namna ya mwili na kuileta katika namna iliyo halisi, na hiyo namna halisi ni hiyo ambayo tunaiona hapa. Tusomee
Tunasoma Yohana 4 mstari wa 23 na 24.
na 24.
Lakini sasa inakuja, nayo sasa ipo, ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu.
Wamwabudu Mungu.
Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli.
Mama Diki, hebu tusomee hapo vizuri. Maana pengine umevaa miwani macho yako yanaona vizuri kuliko.
Kuanzia mstari wa 23
Kuanzia mstari wa 23 na 24.
anasema hivi: lakini saa inakuja, nayo sasa ipo, ambayo wamwabudu halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli.
Tulia kwanza. Lakini rudia mwanzo,
Lakini saa inakuja,
lakini saa inakuja,
nayo sasa ipo,
na sasa ipo,
ambayo wamwabudu halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli.
Sawa, katika okay. Kwa hiyo sasa kuna namna ya ibada wakati Yesu anazungumza ilikuwepo, lakini hapo anaongelea yule mama Msamaria baada ya kumuuliza ile swali la kwamba ni mahali gani kunapotakiwa kufanyika ibada. Je, ni kwenye ile milima au ni Samaria? Na Yesu anamwambia sio habari tena ya kwenye ile milima na wala sio habari ya kwenda Samaria, isipokuwa kuna kitu ambacho muda sio mrefu kinaenda kutokea cha kufanya ile namna ya ibada kuwa halisi, ambayo ndiyo hiyo katika nini? Hebu endelea hapo.
Katika roho na kweli.
Katika roho na kweli. Kwa hiyo kuabudu kwenyewe kuliko halisi sasa, kuabudu kuliko halisi, tayari tumeshatoka katika milima, katika kwenda Yerusalemu au Samaria na wapi kwa ajili ya kwenda kufanya ibada za kimwili, na badala yake tupo katika ibada ya roho na kweli.
Kweli.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Okay, kwa hiyo kwa namna hiyo sasa, na ukiendelea hapo, hebu endelea mpaka 24.
Nitamalizia bi yake anasema kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu.
Sawa.
Mstari wa 24.
Kwanza kabla hujaendelea, Mungu anawatafuta watu kama hao.
Hao.
Maana yake watu wa kumwabudu Mungu katika roho na kweli ni watu wa kutafuta, ni watu wa dimu, ni watu wa dimu ambao Mungu anawatafuta, sio wa kuzoa. Na ndio maana utakuta hata makanisani makanisa yamejaa, lakini sio walioko humo ndani wote wanaabudu katika roho na kweli. Haijalishi ni kanisa linaitwa la Kipentekoste, haijalishi ni Kanisa la Kilokole, kanisa namna gani, kwa jina lolote, lakini humo ndani kuweza kuwa na watu wawili, watatu au wanne tu ambao hao ndio Mungu anawatafuta.
Amen.
Anawatafuta. Bwana Yesu asifiwe. Na ndiko huko sasa, na wewe unatakiwa uwe mmoja kati ya wale watu wadimu ambao Mungu anawahitaji wa kumwabudu yeye katika roho na kweli. Tuendelee 24.
Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli.
Ndiyo.
Amen.
Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu yeye katika roho na kweli, na wala sio katika matendo ya mwili ya kuigiza, bali iwe ni kitu halisi cha kutoka ndani rohoni mwa mtu.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo ndipo hapo tunapokuja kuitafuta siku ya kuabudu, baada ya kupata neno kuabudu ni nini, na ndipo hapo tunapokuja kuingia kwenye kitabu cha Warumi, Warumi sura ya 14 mstari wa 5 na wa 6. Warumi sura ya 14 mstari wa 5 na wa 6. Kwa hiyo sasa hapo tunapokuja kupata uwanda mpana katika masuala ya ibada au katika kuabudu, ya kwamba hatufungwi. Warumi sura ya 14 mstari wa 5 na wa 6. Tunakuja kuona Paulo anatuelekeza ya kwamba hatufungwi katika namna ya kuabudu kwenye siku pamoja na vitu vingine. Kwa hiyo kwa kuwa hapa tunazungumza katika siku ya kuabudu, jambo tunazungumza mwandamo wa mwezi na vitu vingine hapo, lakini tukizungumza kwa habari ya siku, haijalishi ni siku ya juma ngapi, ya Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi au juma ngapi, kama kuabudu kwetu kufanya ni huku katika roho na kweli, hatufungwi kwenye siku. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna aliyefika hapa tusomee.
Nitasoma.
Ndio.
Mtu mmoja afanye tofauti kati ya siku na siku, mwingine aona siku zote kuwa sawasawa.
Sawa.
Mm.
Kila mtu na athibitike katika akili zake mwenyewe.
Mm.
Yeye aadhimishaye siku huiadhimisha kwa Bwana, naye alaye hula kwa Bwana.
Amen.
Kwa maana amshukuru Mungu, tena asiyekula hali kwa Bwana, naye pia amshukuru Mungu. Kwa sababu hakuna mtu miongoni mwetu aishiye kwa nafsi yake, wala hakuna afaaye kwa nafsi yake.
Wa sita.
Kwa sasa.
Mama Mliki, hebu turudie tena hapo tupate msawazo mzuri hapo.
Mstari wa 5 na 6.
5 na wa 6.
Nasoma. Mtu mmoja afanya tofauti kati ya siku na siku,
Mtu mmoja afanye tofauti kati ya siku na siku. Kwa hiyo mtu mwingine anaweza kufanya jambo fulani siku ya Jumapili, mtu mwingine akafanya jambo hilo hilo siku ya Jumatano au Alhamisi.
mwingine aona siku zote kuwa sawa sawa.
Mwingine anaona Jumatatu mpaka Jumapili ni siku sawa.
Kila mtu na athibitike katika akili zake mwenyewe.
Sawa.
Mstari wa 6. Yeye aadhimishaye siku huiadhimisha kwa Bwana,
Yeye aazimishaye siku anaazimisha kwa Bwana, kama wale wa Jumamosi, wa Ijumaa, wa juma ngapi?
naye alaye hula kwa Bwana, kwa maana amshukuru Mungu.
Sawa.
Tena asiyekula hali kwa Bwana, naye pia amshukuru Mungu.
Sawa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Okay. Kwa hiyo sasa kuna andiko ambalo nataka nikutafutie lakini naona wacha tusogee. Kwa hiyo kwa picha hiyo tunapata kwamba haijalishi ni siku gani, kama kuabudu kwenyewe ni huku ambako Yesu anatuzungumzia kupitia mwanamke Msamaria hapa, kuabudu katika roho na kweli, hatufungwi katika siku.
Amen.
Hatufungwi katika siku. Iwe Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi au Ijumaa au Jumamosi au Jumapili, yote ni sawa. Bwana Yesu asifiwe.
Leo juma ngapi? Leo Jumatano. Tumekuja kuabudu au hakuna kuabudu leo kwa sio Jumapili? Tumekuja kutembea tu kidogo kuonana, lakini kuabudu mpaka Jumapili. Na tukiwa nyumbani kwetu huko huwa hatufanyi kuabudu. Tukiwa nyumbani huko tunaabudu, si ndio? Kwa hiyo hatufungwi mpaka Jumapili ndio tuabudu. Kwa hiyo kama nyumbani tunaweza tukaabudu siku yoyote, maana yake hatufungwi na siku katika kuabudu. Sasa wacha nikwambie ni kwa nini Jumapili. Sawa? Ni kwa nini Jumapili? Na hii Jumapili ambako inazungumzwa kama siku ya kuabudu, sio kuabudu huko ambako jamii imekutafasiri kama kuabudu. Isipokuwa nitatumia tu neno kuabudu kwa kuwa ni neno ambalo limezoeleka katika jamii kubwa. Lakini neno sahihi ambalo tunaweza kutumia hapo ni kukutanika. Ni kufanya nini? Kukutanika. Ni kukutanika au kukusanyika kwa pamoja. Kwa sababu kuna mambo kadha wa kadha ambayo tunahitaji kuyafanya kwa pamoja. Lakini kama ni kuabudu kwenyewe huko, majumbani kwetu huko tunaabudu. Na hata kuabudu hapo tunakuja katikati ya wiki tunaabudu. Lakini sema Jumapili ndio tunayofanya kama siku maalum ya kukutanika kwa pamoja. Na hata watu wengine ambao wako makazini, wako wapi, wana ratiba za katikati ya wiki, wanashindwa kufika nyumbani mahali hapa kwa kukutanika. Wanapata nafasi kwa sababu hata serikali imeweka siku ya Jumamosi na Jumapili ikiwemo kama siku ya mapumziko, na ndipo hapo watu wengi wanapata nafasi ya kuweza kwenda kwenye makusanyiko ya kiibada. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo ukifahamu maana halisi ya kuabudu haitakufunga kwenye siku ya Jumapili. Badala yake Jumapili utaifanya kama ni siku ya wewe kwenda kukutanika pamoja na wapendwa wenzio. Utafanya ibada kwa pamoja, lakini pia na hata ukiwa nje ya Jumapili utafanya ibada. Sasa kwa nini Jumapili tunaipatia kipaumbele sana kama siku ya kukutanika pamoja kama ibada? Sababu ya kwanza ambayo sijaiweka kwenye listi ambazo nimeziandaa, iandike hapo, ni kwamba kwa mujibu wa serikali ya Tanzania, sawa, siku ya Jumapili ni moja ya siku ya mapumziko. Ni moja ya siku ya mapumziko ambapo watu walioko makazini hawaendi makazini siku ya Jumapili, na badala yake wanakuwa na nafasi ya kukutanika pamoja na wapendwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo wanakutanika sio kwamba siku ya ibada. Ibada ni siku zote, ni wakati wote. Ibada ni siku zote na wakati wote. Ila Jumapili ni siku ya kukutanika pamoja kwa ajili ya mambo ya kiibada. Sasa sababu ya kwanza hiyo nimeshakupa. Sababu ya pili tunaingia kwenye maandiko sasa. Sababu ya pili ni hii hapa. Kanisa la Kristo lilizaliwa siku ya Jumapili. Kanisa la Kristo lilizaliwa siku ya Jumapili. Kanisa la Kristo lilizaliwa siku ya Jumapili. Na hili kanisa la Kristo lilizaliwaje siku ya Jumapili? Kama ambavyo tunavyojua kwamba Yesu wakati anaondoka aliacha maelekezo ya kwamba enendeni ulimwenguni kote mkafanye mataifa kuwa wanafunzi.
Wanafunzi wangu.
Lakini maelekezo ya msingi yalikuwa ni hivi: msitoke kwenda kufanya hicho nilichowaelekeza mpaka pale atakapo
Kwa ajili ya Roho Mtakatifu.
hiyo. Sawa? Sasa basi, Pale ambapo Roho Mtakatifu alishuka kwa mara ya kwanza, na ndipo hapo kanisa lilivuviwa nguvu na uwezo wa kwenda kuitenda ile kazi ambayo ni ya Wakristo. Na tukisema Wakristo maana yake ni wafuasi wa huyo Kristo. Na kazi ambayo aliwaachia kutenda ni kwenda kuwafanya wanafunzi, kuwafanya mataifa kuwa wanafunzi. Lakini kabla ya kwenda kuna kipengele cha msingi ambacho kwanza walitakiwa wakae wakisubirie, na ambacho kilitokea siku ya Jumapili. Matendo sura ya pili mstari wa kwanza mpaka wa 4. Matendo sura ya pili mstari wa kwanza mpaka wa 4. Mama Diki, umefika?
Mstari wa sura ya pili
Sura ya pili mstari wa kwanza mpaka wa 4. Au yeyote aliyefika hapa tusome.
nitasoma. Hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuwako wote mahala pamoja. Kukaja hafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Kukawatokea ndimi zilizogawanyikana kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hapo tunaona kanisa linapewa nguvu ya kuweza kutenda kile ambacho Kristo alitoa maelekezo lifanye. Na hii inatokea siku ya Jumapili. Lakini sambamba na hiyo, Petro wakati huo au siku hiyo hiyo ya Jumapili anasimama na kuhubiri na watu 3,000 wanaokoka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haya, hebu tusome hiyo sura ya pili mstari wa 37 na mstari wa 41.
37. Walipoyasikia haya wakachomwa mioyo yao, wakamwambia Petro na mitume wengine, tutendeje ndugu zetu? Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo, mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Kwa kuwa ahadi hii ni kwa ajili yenu na kwa watoto wenu na kwa watu wote walio mbali na kwa wote watakaoitwa na Bwana Mungu wetu wamjie.
Unaweza kuweka koma kwanza. Na kama umeusikiliza vizuri huo mstari, ndio yale maelekezo ya Mathayo 28:19 tulioanza na ile darasa mwanzoni hapa. Na hapo ndipo Petro anaanza kuyawekea vitendo na kuambia maneno ya Kristo kwa habari ya Injili. Mioyo yao inachomwa na wanauliza wafanye nini, na anawaambia sasa wafanye hiki ambacho mstari wa sura ya Mathayo 28 mstari wa 19 inaelekeza, watubu na wafanye nini? Wabatizwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Okay. Sasa hebu nenda mstari wa 41.
Nao waliolipokea neno lake wakabatizwa, na siku ile wakaongezeka watu wapata 3,000.
Siku hiyo wakaongezeka watu wapata watu 3,000. Siku moja. Mimi kama wewe ukienda pale Japani ukapiga injili wakapatikana tu watu 30 hapo. Inakuwa njema eh? Hasa huko ndiko tunakotakiwa kuelekea sasa huko. Huko tunakotakiwa kuelekea huko. Haleluya. Kwa darasa mjipange kwa mambo makubwa kama hayo. Kama Petro yeye alipiga tu injili pale watu 3,000 wakapatikana. Sisi Jamani, kila watu watatu kweli tunakosa. Haiwezekani. Haya, sasa hiyo ni sababu ya pili. Sababu ya tatu, kwa nini Jumapili tunaipatia kipaumbele zaidi kuliko siku zingine? Sababu ya tatu ni hii hapa. Kanisa la kwanza lilikutanika siku ya Jumapili. Katika yale makutaniko yao, kama ambao sisi tunakutanika siku fulani kwa pamoja, kanisa nalo lilikutanika siku ya Jumapili. Andika hiyo, naongeza spidi kidogo ili kusudi tuingie kwenye kipengele cha maombi angalau kwa dakika kadhaa. Kanisa la kwanza lilikutana siku ya Jumapili, na hii tunaiona kwenye Matendo sura ya 20. Matendo sura ya 20 unaiandika, andika mstari wa 6 mpaka wa 12. Matendo 20 mstari wa 6 mpaka wa 12. Lakini unayesoma nisomee mstari wa 7. Mstari wa 7 peke yake.
Hata siku ya kwanza ya juma tulipokuwa tumekutana ili kumega mkate, Paulo akawahutubu akiazimu kusafiri siku ya pili yake, naye akafuliza maneno yake hata usiku wa manane.
Sasa ukiendelea hapo utaona ndipo pale yule kijana alikuwa akisinzia na hatimaye akadondoka mpaka chini akafa. Petro akamshukia huko huko, akampiga fire, akafufuka, akapanda naye juu, gombo likaendelea. Bwana, kuna level ujue, yaani kuna level. Yaani kama hafi mtu, yaani wewe unafufuka na ingine inaendelea kupigwa. Bwana, tunawatamani ujue. Sasa hapo haya mambo yalitokea siku ya Jumapili, na ndio siku ya kwanza ya juma, sio siku ya saba.
Amen.
Ya saba huko tayari tumeshawaachia hao Mafarisayo na watu wengine huko, wale wa Sabato huko.
Amen.
Hapa tayari tunaona kanisa wao wanakutanika siku ya kwanza ya juma, ambayo ni siku ya juma ngapi? Siku ya Jumapili. Haya, mstari mwingine ambao tunaona kanisa la Kristo, kanisa la kwanza lilikutanika siku ya Jumapili ni ile Wakorintho wa kwanza sura ya 16 mstari wa kwanza na wa pili. Wakorintho wa kwanza sura ya 16. Wakorintho wa kwanza sura ya 16 mstari wa kwanza na wa pili.
Tasoma.
Ndio.
Kwa habari ya ile changizo kwa ajili ya watakatifu, kama vile nilivyoamuru makanisa ya Galilaya, makanisa ya Galatia, nanyi fanyeni vivyo. Siku ya kwanza ya juma, kila mtu kwenu na aweke akiba kwake kwa kadiri ya kufanikiwa kwake, ili kwamba michango isifanyike hapo nitakapokuja.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hapo tunaona Paulo anatoa maelekezo kwa ajili kanisa la Korintho ya kwamba wafanye changizo kwa namna ya kila mmoja anavyoweza kwa ajili ya kuwezesha ujio wake anapokuja, isiwe namna ya kusukumana na kunyang'anyana na hivi na hivi na hivi kukimbizana. Badala yake wafanye hizo mipango mapema.
Amen.
Na wazifanye siku gani? Siku ya kwanza ya juma pale wanapokutana.
Amen.
Na siku ya kwanza ya juma ni siku juma ngapi?
Jumapili.
Jumapili. Kwa hiyo tunaona hata kanisa la kwanza walikutanika siku ya Jumapili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haya, tunamalizia na pointi ya mwisho. Pointi ya mwisho ambayo ni pointi ya nne ni ya kwamba Yesu alifufuka siku ya Jumapili.
Amen.
Yesu alifufuka siku ya Jumapili. Na kama wewe ni Mkristo, maana yake ni mfuasi wa Kristo. Na Yesu katika kazi aliyokuja kuifanya isingekuwa na maana kama angekufa alafu asifufuke. Kwa hiyo kufufuka kwake ndio kulikuwa kutupatia ushindi na kusimamisha kile kitu ambacho alikuja kukifanya. Na kufufuka kwa Yesu Kulitokea siku ya Jumapili. Unaiandika, andika Mathayo 28 mstari wa kwanza mpaka wa 10. Mathayo 28 mstari wa kwanza mpaka wa 10. Unayesoma nisomee mstari wa kwanza peke yake.
28 mstari wa
28 mstari wa kwanza.
Hata Sabato ilipokwisha, ikipambazuka siku ya kwanza ya juma.
Hapo hapo ndio wataka. Baada ya ile siku ya Jumamosi imeshapita, ilipopambazuka siku ya kwanza ya juma ambayo ni Jumapili, ndipo hapo Yesu alipofufuka. Ukifuatia hiyo mstari yote mpaka mstari wa 10 utaona kilichoendelea pale. Kwa hiyo tunaona hizi ni sababu ambazo zinatupatia ni kwa nini tuipatie kipaumbele zaidi siku ya Jumapili, japo hatufungwi na Jumapili kama siku ya kukutanika. Tukimalizia na mstari wa mwisho kwenye kipengele cha Yesu kufufuka, Waebrania sura ya 9 mstari wa 15, kwamba huyu Yesu, kwa sababu hapo tunazungumza kwa habari ya uhusiano wa Agano la Kale na Agano Jipya, na sisi tuko kwenye Agano Jipya, na mjumbe ambaye anasimamia hili Agano Jipya ni Yesu Kristo mwenyewe, na ndiye huyu ambaye alifufuka hii siku ya Jumapili. Waebrania sura ya 9 mstari wa 15.
Na kwa sababu hii ni mjumbe wa agano jipya, ili mauti ikiisha kufanyika kwa kukomboa makosa yaliyokuwa chini ya agano la kwanza, hao walioitwa wapokee ahadi ya urithi wa milele.
Kwa hiyo tunaona Yesu ambaye amefufuka siku ya Jumapili, ambaye ndio mjumbe wa hili agano ambalo tunatembea kwalo, na sisi tuna kila sababu ya kuiadhimisha kama siku ya kukumbuka sana kwa kile ambacho Yesu alikifanya au Roho wa Mungu alikifanya kumfufua Yesu siku ya kwanza ya Jumapili, ambayo ni siku ya Jumapili. Kwa hiyo kwa sababu hizo nne zinatupatia nguvu ya kuipatia kipaumbele siku ya Jumapili zaidi kuliko siku zingine, japo hatufungwi na Jumapili kufanya ibada. Tutafanyia nyumbani, tutafanya siku zingine, lakini sababu ambazo hatusimamii Jumapili ni hizi nne ambazo ni kuu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen. Amen.
Kwa hiyo nenda kipaumbele kabisa, kifua mbele, ukiwa umejiamini ya kwamba mtu asikubabaishe habari za Jumapili sijui na nini. Kuna mafundisho ambayo yanasema siku ya Jumapili ni siku ambayo ni ya kuabudu shetani, sijui wanasema sijui nini. Kuna habari ya mfalme Konstantino. Nikija kufundisha kwa habari ya historia ya kanisa tutaeleza vizuri. Kuna mfalme mmoja anaitwa Konstantino ambaye aliingia kwenye kanisa na akaleta ibada na kuibadilisha zile ibada zilikuwa zikifanyika pale zikawa Jumapili kutoka Jumamosi, kwa sababu Jumapili ilikuwa ni siku ya kuabudu Mungu jua.
Yeah.
Tuko pamoja?
Amen.
Kwa hiyo ukitembea na Wasabato na watu wengine watakupatia hayo maandiko, lakini kwa neema ya Mungu wakati mwingine tutakuja kuelekezana vizuri hapo kwamba ilikuwaje na inakuwaje na inaendaje. Na Mungu akubariki sana.
Amina. Pigeni makofi.